Mimi ni mwanamke, lakini kitu ninachoweza kuambia ni kwamba wanawake ni wabinafsi zaidi kuliko wanaume. Wanawake ni wanyanyasaji zaidi kuliko wanaume. Mara nyingi sana wanaume wamekuwa wakisikika kwamba wao ni watu wanyanyasaji, wao ni watu wakatili, na wanawake tunatetewa sana kwa kuonekana kama sisi hatuna hizo tabia. Lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Wanawake ni wabinafsi mara 1000 ya wanaume. Sisi wanawake tunaifanyia manipulation jamii, watoto wetu wenyewe na watu wetu wa karibu. Sifa kubwa ya mtu mbinafsi na mnyanyasaji ni kujiweka katika nafasi ya muhanga. Sasa wewe kaa ufikirie katika jamii yetu ni watu gani huwa wanajiweka sana katika nafasi ya uhanga. Utagundua kwamba ni sisi wanawake. Sisi ndio tuna tabia kuplay victim kwa kiwango kikubwa sana. Na asilimia kubwa sisi huwa tunafanikiwa, tunapo play victim huwa tunafanikiwa kuidanganya mpaka jamii, wazazi, watoto wetu na watu wetu wa karibu. Kuna watoto huwa wananyanyaswa na mama zao kwa kufanyiwa manipulation wakiwa wadogo, kwa kuambiwa maneno mabaya dhidi ya baba, na wengi sana wanakuja kugundua akiwa wamechelewa. Huu ni ubinafsi na unyanyasaji wa kihisia ambao wanawake wanafanya kwa watoto wao. Utaisikia jamii inasema, mama yako hata asipokulea ni mama yako tu, alikuzaa. Yaani ikaonekana mama alikuzaa akakutelekeza, mama anatetewa na jamii kwamba hata kama yeye ni mama tu, je angekutoa akutupe jalalani, je angefanya nini na nini? Lakini cha ajabu na cha kushangaza, kauli hiyo hiyo haifanyi kazi kwa baba. Ikionekana baba alimwacha mtoto wake kwa mama, inaonekana baba alimtelekeza, hafai kuwa baba wa mtoto. Lakini kwa nini wanawake inaonekana wanafaa kuwa kina mama hata pale walipowatelekeza watoto wao? Je, ni kweli mama ni kuzaa tu? Sio kweli. Mama ni kulea. Ile hali ya wewe kukaa katika malezi ukiwa unajitolea upendo, unajitolea mafundisho, kuwapa watoto wako, kuwafundisha na kuwakuza katika maadili. Ile ndiyo hasa thamani ya mama. Kwa sababu kuzaa pekee hakutoshi, malezi ndio yanayokamilisha huu mama mpaka wewe unaitwa mama. Lakini kwa nini wanawake wanatetewa kwamba wao hata ikionekana walitelekeza watoto, utasikia watu wanasema hapana, pengine kuna mazingira aliyapitia, pengine alinyanyasika kwenye hiyo ndoa ndio maana akakimbia. Watu hawataki kukubali ukweli kwamba sisi sote ni binadamu na kila mtu anaweza kuwa na vitendo vibaya, kwa sababu tunataka kuwaonea wanaume, ionekane wanaume wao sio binadamu, wanaume wao sio watu wazuri. Huu pia ni aina ya unyanyasaji wa kisaikolojia ambao unafanyika katika jamii. Watu wengi wanaamini kwamba mama ni mama hata kama akimkosea mtoto wake, lakini baba akimkosea mtoto wake hatakiwi kuwa baba, kitu ambacho sio kweli. Mzazi yeyote yule ambaye inaonekana hakumlea mtoto wake kwa namna yoyote na hakuwa na sababu, kiuhalisia hawezi kuwa mzazi bora, inabaki kuwa hivyo. Haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume. Lakini watoto sasa wamekuwa wakifanyiwa hii manipulation na mama zao. Mtu analelewa na mtu mwingine tofauti, anapambaniwa na mtu mwingine tofauti, mama yake alishamtelekeza akaenda kula maisha huko. Mwisho wa siku anaporudi anakuja kwa gia kwamba mimi mama ni mama yako, nilikubeba tumboni miezi 9. Ni kweli swala la wewe kubeba mtoto tumboni miezi 9 ni swala la kibiolojia ambalo ni lazima litokee baada ya wewe kufanya kitu fulani, lazima litokee. Lakini swala linalokamilisha umama wako ni kulea huyo mtoto. Haiwezekani. Leo hii utasikia wanawake wengi sana wanasema hakuna mwanamke anayeacha watoto kwa mume wake, na kuhakikishia kwenye jamii zetu wanawake wengi sana walishaacha watoto, wengi sana, zaidi ya wengi walishaacha watoto na baba zao, walishaenda kuwatoa watoto kwa bibi zao wazaa baba, walishaacha watoto wako bize na maisha mengine. Lakini hao hao miaka ya mbele wakirudi, watoto wanakandamizwa kihisia, wanaambiwa mama ni mama tu. Lakini akiwa baba wanaambiwa huyu baba yenu ni mtu mbaya, ni mtu mkatili, aliwatelekeza mkiwa wadogo. Sisi wanawake ukijaribu kuangalia utagundua tunatumia sana hii silaha ya kuplay victim. Na hiyo inaonyesha sisi ni wanyanyasaji kwa kiwango kikubwa na sisi ni wabinafsi. Kutaka sisi tuwe tunapendelewa, tupendelewe kuanzia katika ngazi ya jamii, ngazi ya serikali, ngazi ya familia, mpaka ngazi ya kuwa ya watoto wetu wenyewe tunataka tupendelewe. Lakini wanaume ionekane kama wao hawana nafasi yoyote ile ya kufikiriwa wala ya kutendewa chochote kizuri. Ndio maana leo hii utasikia unapozungumza ujumbe wa kumgusa mwanamke, wanawake wengi sana wanachukia. Hapana, sio kweli, wanaume ndio iko hivi, wanaume. Mimi nakwambia tu ukweli. Ukijikuta wewe imefika mahali umeanza kusema kwamba mimi nina mwanaume mbinafsi na mnyanyasaji, ukae ukijua kuna kitu kwako hakipo sawa. Aidha kwa kiwango kikubwa wewe una tabia kuplay victim. Huo ubinafsi na unyanyasaji unao wewe kwa kushindwa kumuelewa mume wako, kwa kushindwa kuelewa aina ya mwanaume uliye naye. Mara nyingi sana takwimu za kiafya zimekuwa zikitaja kwamba 60% mpaka 75% ya wanaume wana hii tatizo la kuwa wabinafsi na wanyanyasaji, lakini hawajui kwamba sisi wanawake ndio more than men, sisi tumezidi. Yaani sisi tuna kiwango kikubwa sana cha ubinafsi. Lakini usipofungua macho yako ukaona vizuri, huwezi kuelewa hiki kitu. Sisi wanawake ndio watu wenye uwezo mkubwa sana wa kuwatumia watoto wetu kama silaha za kuwakamata na kuwanyanyasa wanaume. Lakini mwanaume hawezi kumtumia mtoto kuninyanyasa mimi mwanamke. Asilimia kubwa ni ngumu. Japokuwa wanawake wengi wamekuwa wakijilalamisha, oh, sisi tunakaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Lakini mimi nakwambia kukaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto ni swala ambalo wewe unaweza ukaondoka. Tofauti na wewe unapoondoka na watoto kisha uanze kuwatumia kama silaha dhidi ya baba yao. Hivyo ni vitu viwili vilivyotofautiana kabisa. Japokuwa watu huwa wanajitahidi kuingizia ionekane wanawake wengi wanashikiliwa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. No. Mbona wanawake wapo wanaoacha watoto na wanaondoka? Mbona wapo? Kama ingelikuwa swala ni hilo, hata mwanamke yeyote yule anaweza kuacha watoto kwa baba yao na akaondoka. Lakini wanawake wengi sana wanatumia hizi kauli kama vile ni sababu ndio zinazowabakiza kwenye ndoa, ionekane wanaume wao ndio wanawanyanyasa kupitia watoto. Lakini hapana, asilimia kubwa ya wanawake wanawatumia watoto wao kama silaha ya kuwanyanyasa baba zao, kutaka mahitaji kwa baba zao, kuwanyanyasa baba zao, kuwapeleka mahakamani, kuwapeleka polisi, ustawi wa jamii. Wanatumia watoto. Huwezi ukaona mwanaume anampeleka mwanamke kwenye ustawi wa jamii kwa sababu anataka arudi kukaa na mtoto. Huwezi ukaona. Baba akimpeleka mwanamke ustawi wa jamii, pengine anadai tu achukue mtoto wake, lakini hawezi kumpeleka ustawi wa jamii kwa sababu anamng'ang'ania arudi kulea watoto. No, hicho kitu hakiwezekani. Sisi wanawake katika huu mchezo wetu wa kuplay victim tumefanikiwa sana, tuko mbele ya muda. Ndio maana hakuna anayeona tatizo. Mimi naomba niwaambie kitu wanawake. Unapoanza kujitilisha huruma, oh, sisi ni wanawake, sisi tunaonewa sana, sisi sijui nini, hapo ndio tatizo linapoanzia. Kwa sababu kila mtu ana maisha yake binafsi. Kwa nini wewe ujiweke kwenye kundi la kuplay victim wakati wewe una maisha yako na mume wako, unaishi vizuri, unakula vizuri, unalala? Shida inakuwa wapi? Kuna vitu ukipitia kidogo tu unataka ujitokeze ukae na watu mwanze kusema wanaume sijui hivi na hivi, wanaume vile na vile. Mimi nikikutana na wanawake wamekuwa wakiniuliza, kwa nini wewe dada unatetea wanaume? Sisi tuna mambo mengi sana tunayopitia na sisi wewe unatutetea. Lakini mimi ninawaambiaga, mimi nimechagua kuwa katika upande huu. Ni kwa nini mimi nilichagua kuwa katika upande huu? Mara nyingi sana nimekuwa nikirudia kuzungumza hii kauli na nitarudia tena. Mara nyingi sana jamii inapenda tujadili kuhusu matokeo ya vitu ambavyo sisi wanawake tunavianzisha kwenye maisha yetu huko ndani. Vikishajitokeza nje ndio jamii sasa inaanza kuzungumza. Mnaona wanaume hivi, wanaume vile. Lakini kuna vitu wanaume wanapitia huku ndani. Huku ndani kwa siri wanavipitia ambavyo jamii haifahamu, macho yake hayafiki huko. Sisi wanawake tunashindwa kukamatwa kwenye hii, kuonekana sisi na sisi ni wabinafsi na wanyanyasaji, kwa sababu sisi tunaifanya hii michezo kwa kujiweka kama wahanga, kujiweka kama wanyonge tusiojiweza kabisa. Hakuna kitu kibaya kama hiki kwenye maisha. Yaani mtu anayeweza kujiweka kama muhanga na mtu asiyejiweza anakuwa mnyanyasaji sana kwa mwenzake, kwa sababu mwenzake kila anachofanya itaonekana anafanya kwa lengo la kumnyanyasa, anafanya kwa nia ya kumnyanyasa kwa sababu hajiwezi. Yaani huu upande umekaa vibaya sana, baadhi ya wanawake hawaelewi. Na ndio maana wanawake wengi sana wamekuwa chanzo cha migogoro kwenye familia zao kwa kutokubadilika kwenye tabia zao, kwa sababu ya kupenda kuplay victim. Oh, mimi ni mwanamke. Kuna wanaume wanaongea na wake zao, wake zao hawasikii. Lakini mke hasikii, bado kikitokea tatizo kuhusu yeye kutokusikia, anakwambia hapana, hao wanaume wanataka sisi tuwe malaika, ana play victim.
Hataki kujua kwamba mimi na mimi nina changamoto, akakubali makosa yake. Hakubali. Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mwanamke, lakini nakwambia sisi ni wanyanyasaji mara 1000 ya wanaume. Huwezi kuamini hiki kitu, lakini ndio iko hivyo. Wanawake watakataa na kujitetea, lakini hapana. Kwa miaka mingi sana hao wanaume wamekuwa wakionekana vibaya, hakuna wa kuwasemea. Mara nyingi sana hao wanaume wanaitwa sijui mbwa, viumbe, sijui ni watu wa aina gani, sijui nini. Lakini wanaume hawajawahi kutoka mbele wakajitetea kwamba jamani, hatuko hivyo, msitutaje hivyo. Wanaume wananyamazaga kimya, wanapokea hayo majina, wanaendelea kuishi. Na huku wakiwa wanazipambania familia zao, wanahudumia familia zao, wanafanya kila kitu kwenye familia zao, na lawama juu wanapewa na jamii. Ukienda upande wa serikali, wanawake wamefanikiwa kuplay victim, wanatetewa. Mwanamke akienda mahakamani ikaonekana anasema huyu mwanaume ananifanyia ukatili, huyu mwanaume sijui nini, anasikilizwa kuliko unavyofikiria. Kwenye vitengo vya ustawi wa jamii nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa wanaume wengi sana kwamba unaenda kule unaonewa, we mwanaume upewi nafasi ya kusikilizwa kabisa. Mwanamke inaonekana ndio yeye kipaumbele, kila kitu anasikilizwa, anatetewa, inaonekana yeye kuna vitu anapitia, lakini hakuna anayekumbuka kukuangalia hata wewe mwanaume. Akamuuliza pengine mwanamke kwamba wewe haya yamefika vipi kwenye familia yako. Hiyo haitokei. Watu wana focus kuangalia uongo wa mwanamke. Mimi nawaambia ukweli, nawaambiaga mara nyingi sana, wanawake ni watu ambao wanajua kucheza huu mchezo wa kihisia, kuwatawala watu kihisia kuliko mwanaume. Ndio maana unaona mwanaume popote pale hakubaliki. Hakuna anayeweza kukaa akamzungumzia mwanaume kwa mazuri. Na wanawake wanachukia wakiona wanaume wanazungumziwa kwa mazuri. Ni kama vile hakuna wanaume wazuri. Hiyo ndio inayoonyesha kwamba sisi ni wabinafsi. Tunataka kusifiwa sisi tu, tutetewe sisi tu, sisi tu tuonekane wa maana, lakini wanaume wasionekane wa maana. Huwezi ukaniambia mama aliyemtelekeza mtoto wake ana thamani, lakini baba aliyemwacha mtoto wake hana thamani. Hicho kitu kimekaa kikatili, kibinafsi kabisa na kinyanyasaji. Kwa sababu kama wote tumefanya kitendo kimoja, haijalishi jinsia zetu, lakini wote tumefanya kitendo hiki kimoja, tumetelekeza watoto wetu. Kwa nini sasa mwanaume inaonekana sio baba? Na we mama, kwa nini uonekane wewe ni mama? Hiyo ni jamii inawafanyia manipulation watoto. Watoto wengi sana wanateseka, watoto wengi sana wamelelewa na watu wengine tofauti, wengine wamelelewa na baba zao, mama zao akija kurudi wanakaa wanashauriwa, mama yako ni mama yako tu, haijalishi, haijalishi. Lakini mwisho wa siku ukweli utabaki pale pale. Mama ambaye hakukulea hawezi kufanana thamani kama mtu aliyekulea. Kuna wakati pia baba huwa anakuwa ni zaidi ya mama. Anakaa na watoto wake, anawahudumia, anawafanya kila kitu, wakati wakina mama hao wameacha watoto wameenda kujiuza. Watu wengi sana wake zao waliacha watoto majumbani wakaenda kwenye mabaa huko kufanya kazi za kujiuza. Wanahama baa hii, wanahama baa hii, wanaenda mkoa huu. Mwisho wa siku utakuja uniambie kwamba eti mama ni mama kwa sababu alikuzaa. Kwa nini aliniacha kukaa akanilea? Mama ni yule anayeteseka na watoto, kuwapa furaha, kuwapa amani, kuwa mvumilivu kwa tabia za watoto, kuwafundisha watoto maadili. Huo ndio umama uliokamilika. Hakuna kazi ngumu kama kumlea mtoto katika maadili, kwa sababu mtoto wako akikua akakosa maadili, manake malezi yako yalikuwa sio mazuri. Sasa huyu mama ambaye anashinda anahama baa kila siku, je, utaniambia kwamba huyu anaweza kukaa kawa mama bora kwa watoto wake? Ni uongo. Hakunaga kitu kama hicho. Ni vile tu jamii inajaribugi kuwafanya kina mama kama ni watu wa muhimu, na hizo ni kauli za sisi wanawake kuteteana kwa sababu ya ubinafsi tulionao. Yaani sisi wanawake hatutakagi kukubali kwamba haijalishi jinsia zetu, lakini kuna changamoto zinaweza zikawepo. Mimi nawaambia hapa, hata siku moja tuseme wanaume ambao wanalea watoto wao wenyewe bila kina mama wajitokeze, mtashangaa. Ni wengi mno, wengi mno. Lakini ni vile wanawake mkikaa pamoja mnaanza kudanganyana, we siwezi nikaacha mtoto. Hakuna mwanamke anaacha mtoto nyuma. Watu wanazaa hata mtoto wa siku moja wanaenda kutelekeza. Vizuri kabisa wanaacha. Mtu amelea mtoto wake mwaka mmoja, anaona anamchelewesha starehe, anaenda kumtua kwa bibi mzaa baba, anamtua. Anamtoa kwa baba wa mtoto. Wengine wanaenda kuwatua kwa mama zao, watoto wanaenda kulelewa na bibi zao. Yeye ameenda kula starehe huko. Halafu akirudi anaonekana bado yeye ana nafasi ya kuwa mama bora. Lakini baba akafanya tu hivyo. Baba yako alikutelekeza, baba yako sijui nini, baba yako nini. Mtoto anajazwa sumu kiasi kwamba anakuwa akiwa anaamini baba ni mtu mbaya. Na baadhi ya wanaume walikuja kugundua kwamba hapana, baba zao hawakuwatelekeza. Baada ya kufikisha umri mkubwa na wao wakawa na familia, wakaja kugundua kwamba kuna vitu haviko sawa upande wa wanawake. Ndio maana hata baba alikimbia nyumbani.
Wanaume wengi sana wameniambia, wamenipa ushuhuda kwamba dada, mimi nilikuja kugundua na nilienda kumwomba msamaha mpaka baba yangu, kwa sababu sikutegemea kitu ambacho nilikuja kukigundua kuhusu wanawake. Mama yangu alikuwa na play victim kiasi kwamba akikaa hapa akianza kumuongelea baba, nilisema kwenye maisha yangu siji kumsamehe baba yangu hata mara moja. Lakini nilikuja kugundua kwamba kuna vitu haviko sawa upande wa mama nilipoanza kukua. Mimi nawaambia tu kweli, wanawake tuna unyanyasaji mbaya sana. Unapompandikiza mtoto chuki, akuwe akiwa anaamini baba yake sio mtu mzuri, ni ukatili wa hali ya juu sana. Ingalikuwa wengine mnajua kabisa sababu za hao wanaume kufanya wanayoyafanya ilikuwa ni nyinyi. Mwingine aliamua kukimbia kwa sababu alishindwa kuishi na wewe kutokana na manyanyaso uliokuwa unamfanyia. Kutokana na vile ulikuwa unamvunjia heshima, mwanaume aliamua kukimbia. Na kuna wengine waliwaachia mpaka nyumba, mwanaume aliacha nyumba kaondoka. Lakini inaonekana aliondoka kaenda kwa mwanamke. Huwezi kusema ukweli ulionyooka. Kwa mfano wewe angalia, wanawake ambao wanalea watoto peke yao. Wanawake ambao wanalea watoto peke yao wanakuwaga na kauli za kibinafsi sana. Wanakuwaga toxic kwa watoto wao, yani wanawatengeneza watoto wao kuwa vibaya pasipo wao kujua. Na ndio maana utagundua mama's boy, yani boy, mama, yani hawa watoto wa kiume ambao ni watoto wa mama wengi sana wanakuwaga wametokana na hawa wazazi waliolea watoto peke yao, hawa wa kike. Utamsikia mama anayelea mtoto peke yake anakuambia, mimi nitahakikisha mtoto wangu anapata kila kitu. Kibaya zaidi unaweza kukuta yeye ni mwanamke na mtoto wake ni wa kiume. Sasa baadhi ya wanawake wanasahau kuwakuza watoto wao katika malezi ya kiume. Na kuna wengine sio kwamba wanaume huwa hawajitokezi kutaka kulea watoto wao, wanajitokeza vizuri kabisa. Lakini utasikia mwanamke anasema, kaa mbali na maisha yangu, sitaki ukae mbali na mtoto wangu, sitaki ufanye nini. Anamnyima haki baba ya kukaa karibu na mtoto. Na baba akijivuta pembeni inaonekana alimtelekeza mtoto. Wewe ni mwanamke, unalea mtoto wa kiume. Ukianza kusema unataka umpe nanilia, umpe kila kitu ambacho ulikikosa, utampa vitu vya kike. Mtoto wa kiume anatakiwa alelewe kwenye malezi ya kiume, akomae yeye mwenyewe, ajue maisha ni nini. Wewe unataka kumdekeza kutokana na zile trauma na maumivu ulionayo, unajifanya unampenda sana mtoto wako, kumbe unakuwa toxic. Kumbe unamharibu mtoto wako. Kumbe unakuwa mbinafsi kwa mtoto wako, kushindwa kumwacha akue katika tabia zake, katika asili yake ya kiume. Unamnyima hiyo haki pasipo wewe kujua. Mimi nawaambia tu kweli, mwanamke huwezi kumpa kila kitu ambacho unaona wewe hukupata mtoto wako. Huwezi kumpa kila kitu. Wewe kama ulikosa kwenye maisha yako, ukae ukijua kwamba huyu mtoto wako ni kizazi kingine na yeye ana maisha yake tofauti. Vitu ambavyo wewe ulikuwa unavitaka sio ambavyo huyu mtoto atavitaka. Vitu vitatofautiana. Mnawalea watoto wenu katika ubinafsi, mnakuwa toxic kwa watoto wenu, watoto wenu wanakuwa sio wakina baba waliokamilika katika familia zao. Mimi nimeshapokea malalamiko kutoka kwa wanawake wengi sana. Anakwambia huyu mume wangu na mama yake humwambii kitu. Yaani mtoto anakuwa karibu na mama kiasi kwamba mpaka mke anaona nafasi yake hakuna. Kwa sababu mama amemtengenezea nafasi ya kuona ana deni kwake kubwa sana la kulipa. Na huu ndio ubinafsi tunaozungumzia, ni unyanyasaji wa kisaikolojia ambao mama anaufanya kwa mtoto. Kumtengeneza mtoto aone kama ana deni. Mimi nilikulea mwenyewe, kumbuka nilikokutoa, kumbuka baba yako hakuwepo, kumbuka hiki. Lakini baba anayelea mtoto mwenyewe huwa hana muda wa kukaa kaanza kumwambia mtoto wake eti kumbuka sijui nilikokutoa, kumbuka sijui nini, mama yako hakuwepo ninapokulea. Huwezi kuona baba akifanya hivyo vitu. Sisi wanawake tunafanya kwa watoto wetu. Na huo ndio ubinafsi tunaozungumzia. Mwanamke ni mtu ambaye anaamini anaweza akafanya kitu chochote kile, lakini hatakiwi kuulizwa, hatakiwi kufokewa, hatakiwi kusemwa, wala hatakiwi kuguswa kwenye mwili wake kwa kitu anachokifanya. Baadhi ya wanawake wamekuwa vyanzo vya maugomvi, vya migogoro kwenye familia yao, kwenye familia zao. Mume anaongea kitu, mke hatendi. Mume anaongea maneno 6, mke anaongea maneno 600. Mwisho wa siku ikionekana mwanaume amempiga, anaonekana huyu mwanaume ni katili, huyu mwanaume ni mnyanyasaji, huyu mwanaume ni nini. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakijadili kuhusu matokeo, kwa sababu sisi wanawake tumefanikiwa kuifanyia manipulation jamii nzima. Inatutazama kwa jicho la huruma, tumejiweka kama victim. Na ninakwambia ukweli, asilimia kubwa wanakwambia sifa mojawapo kubwa ya mtu mbinafsi na mnyanyasaji ambaye anawanyanyasa wenzie ni anapenda kuplay victim. Yani mimi naonewa, mimi ni ndio kama hivi sisi tumefanikiwa kuanza kuplay victim. Jamii nzima inatuamini tukianza kusema sisi wanawake tunanyanyasika, sisi wanawake. No, tunatengeneza kizazi cha wanawake ambao sio wawajibikaji. Wanawake wengi sana huko mbele watashindwa kuwa wawajibikaji kwa sababu ya kuplay victim. Wanatetewa na jamii na serikali na kila kitu.
Kwa hiyo wanawake wengi sana watakuwa sio wawajibikaji katika nyumba zao, na mwisho wa siku ikionekana kuna shida inatokea katika nyumba zao kwa tabia za wao kutokuwa wawajibikaji, wanaume watapewa lawama kama kawaida. Wanaume watapewa lawama kama kawaida, ionekane hawa wanaume ni wanyanyasaji, sijui nini. Yaani sisi sasa hivi tunaenda kutengeneza kizazi cha watu ambao sio wawajibikaji. Sasa hivi watu tunafundishana kuteteana, sisi wanawake tuamke, tutoke huku, twende huku. Lakini mwisho wa siku, je, ndani yetu sisi tulishawajibika kwa kiwango gani? Wengi sisi sio wawajibikaji. Na naomba niwape siri moja kubwa sana. Kuna hawa wanawake wengine ambao wanalea watoto peke yao na wakawa toxic kwa watoto wao, wakilalamika kwamba baba wa hawa watoto waliwatelekeza. Kulikuwa kuna sababu nyuma kwa nini mwanaume alifanya hivyo. Sijui kama unanielewa. Kuna baadhi ya wanawake wanajijua kabisa kuna vitu walivifanya vikubwa sana ambavyo vilisababisha mwanaume akimbie mpaka nyumbani, lakini hawezi kusema. Hawezi kusema. Ndio haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye familia za watu. Wanaume wengi sana wanakimbia. Mtu anakwambia unakuja kugundua mke wako anafanya vitendo kinyume na maumbile, unaamua kukimbia nyumbani. Unafanya nini sasa? Umegundua mke wako anafanya hivyo vitu na ulikuwa unamheshimu, unampenda, unamjali. Kuna mwanaume mmoja mimi alinitafuta akaniambia, dada, nimekimbia nyumbani. Yaani hakuna kitu kimeniumiza kama hiki, kugundua kwamba mke wangu anafanya hiki kitu. Lakini mwisho wa siku mke akibaki na watoto atabaki anawaambia baba yenu aliwakimbia. Hawezi kukaa akawaambia watoto wake kwamba kuna kosa nilifanya. Hawezi. Matokeo yake watoto wetu wanazaliwa wakiwa toxic. Tena kama wakiwa wa kike ndo anakuwa very toxic. Tunawapa kila kitu. Trauma zetu zote, wanaume ogopa, wanaume fanya hivi. Na ndio maana sasa hivi mimi nasema kizazi cha mbeleni huko, watoto ambao wamelelewa na mama peke yao, wa kike kwa wa kiume, watakuwa hawafiti vizuri katika ndoa. Wanaume watashindwa kuwa wanaume kamili, watashindwa kusimamia nafasi yao ya ubaba, na hawa wa kike watashindwa kufanya majukumu yao, yani wao watakuwa hawawajibiki, lakini wanataka kutia huruma. Mimi nawaambia ukweli, sisi wanawake ni wanyanyasaji sana. Wanaume wamechafuka, wanaume hawahesabiki, wanaume hawatetewi na mtu yeyote. Sisi tumeshafanikiwa kuplay victim kwenye jamii, kwenye serikali, kwenye watu wa karibu, kwa watoto wetu. Lakini bahati nzuri watoto tunawezaga kuplay victim wakiwa wadogo. Wakikua watoto nao wanakuwa na akili zao, wanaanza kuelewa baadhi ya vitu. Na hapo ndipo ugomvi mkubwa unapojitokeza. Wakishajua kwamba huyu mama alikuwa anatudanganya, ndugu yangu, hali yako itakuwa sio nzuri. Mimi naomba nikwambie tu mwanamke, kuwa mkweli kwenye maisha yako. Hata kama mwanaume aliondoka akakuachia watoto, lakini unajua ndani ya moyo wako wewe ndiyo sababu. Usiwafundishe watoto wako chuki, kwa sababu unajua hata wewe sio mwema. Kaa tu kwenye nafasi ya kawaida, uwalee watoto vizuri, usiwe toxic kwa watoto wako ukaanza kuwadanganya kihisia. Mnawadanganya watoto wenu, wanakuwa wakiwa wameshikilia chuki ambazo hazina ukweli ndani yake. Watoto wenu wanashindwa kuja kuishi kwenye familia zao kikamilifu, baadaye wanashindwa kwa sababu walishashikilia hivyo vitu. Watu wanashindwa kuishi na waume zao kwa amani, wanashindwa kuchukua majukumu yao kama wanawake kwa sababu wanaanza kuona hawa wanaume sijui nini, kama baba yangu, kama hivi. Mwisho wa siku hata wewe utakuja kuumia. Utatamani mtoto wako arekebishe makosa uliyoyafanya, lakini umechelewa. Wewe mwenyewe umekuwa toxic kwa mtoto wako, umempa kila kitu. Hivi ndivyo jamii ya wanawake inavyokuzwa, kuendelea kuwa toxic kwa wanaume, lakini huku tukiwa tuna play victim. Hakuna mtu anayetuona kama sisi ni toxic, kwa sababu sisi hatuonyeshi kama tuna lengo baya kwa tabia zetu tunazozionyesha. Sisi tuna play victim kwamba sisi tunateseka, lakini kiuhalisia wengi wetu hatuteseki wala nini. Hatuteseki kabisa, ila tumeamua tu kuplay victim, tunacheza tu na akili za watu. Mwisho wa siku wengi wao huwa wanakuja kuumia wanapoanza kutaka watoto wao wasiwe kama wao. Mtu anakuja kugundua kwamba mimi maisha niliyoishi hapana, sitaki mtoto wangu apite huko. Ushamuambukiza vya kutosha mpaka amekua. Mtoto anaanza kuwa toxic, na watoto wengine wakikua wakija kugundua anaanza kulaumu kwamba mama, kwa nini ulitufanyia hivi, ukaanza kutukuza katika hasira, katika chuki. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli. Mimi ni mwanamke, ni sawa kabisa, lakini sisi wanawake ni wanyanyasaji wa binafsi mara 1000 ya wanaume. Hata ukisikia wanaume wanatajwa, hizo ni idadi ambazo zinafuatiliwa kwa sababu wanaume asilimia kubwa huwa wanaonyesha. Wanaume huwa hawawezi kuficha tabia zao hizo za unyanyasaji na ubinafsi, kiasi kwamba ni rahisi sana kwa mwanamke kutambua kwamba hapa niko na mwanaume wa namna gani. Lakini sisi wanawake tunashindwa kukamatwa kwa sababu sisi tunakaa kuplay victim. Kwa hiyo hakuna anayejua kwamba hata sisi wanawake tuna mambo yetu mengi tu, kwa sababu tunayafanyia sirini.
Hatuonyeshi mbele ya jamii, bado tunaendelea kutakasa majina yetu mbele ya jamii, hatusemi vitu tunavyofanya huku ndani. Na ubaya zaidi, na hawa wanaume nao pia wanatutetea. Hawasemi kwamba na sisi wanawake wanafanya hivi. No, wanajinyamazia kimya. Hata wanaposikia mada za kuwazungumzia wao vibaya, wanakaa kimya, wanapokea. Wanaume ni mbwa, wanaume ni nini, wanakaaga tu kimya. Hawajawahi kujitetea. Lakini wengi wao wakikupa story, utashangaa hata wewe kwamba hivi ni wanawake hawa hawa. Mimi nakwambia usipotufahamu vizuri sisi wanawake, wewe utachanganyikiwa. Mimi sasa hivi nilishajuaga. Kwa hiyo mtu hata anisimulie kitu, huaga sisikitiki sana, kwa sababu najuaga usipokuwa makini mwanamke anakudanganya hivi, unaona na macho yako. Na mwisho wa siku utaanza kuamini kwamba huyu mtu kumbe alipitia magumu. Utasahau kwamba pengine kuna vitu alivifanya. Lakini wengi sana wanakuaga na vitu wanavifanya, na vitu ambavyo wanaume wanakuja kuvionyesha mara nyingi sana huwa ni matokeo ya vile ambavyo sisi ambavyo wale wanawake walifanya. Yaani mwanaume anaanza kuonyesha matokeo kwa sababu ya kitu ambacho alifanyiwa na mke wake. Lakini wewe ukisikiliza upande wa mwanamke, mbona utaamini mwanaume ni mtu mbaya? Mwanaume ni mtu sijui nini? Na ndio mwisho wa siku hii sifa ya wanaume ni wabinafsi, wanyanyasaji inaendelea kukua. Lakini hilo sio jambo la kweli. Sisi wanawake tuko chini ya huu mchezo, kuwasambazia wanaume ubaya kwa kuplay victim, kuona sisi ni wahanga, watu tunaoonewa kila siku na wanaume.